I've never slept with a man anipatie kazi.
Huh?
Hizo session zote nimefanya. So mbona niingie KTN, then you guys want to sleep with me? I used to drink.
Oh.
Nilikuwa nakunywa asubuhi bado, instead utafute chakula utafuta pombe ingine.
Kutoa lock.
Kutoa lock.
Sasa una date ama hiyo time uko?
Sasa na date aje hata?
Oh.
But okay, si kuanga njaa. But I was not dating.
Breakthrough yako sasa ni gani? Ndio.
Breakthrough yangu ilikuwa Jalang'o TV.
Aha.
Because Jalang'o TV ndio ilifanya nikakuja KTN. Me, you cannot tell me you go and sleep with me, you give me money.
Ofa kama hizo zishakuja?
Mingi baba. Pesa. Pesa karatasi. Nikiwa Mtembei TV.
Aha.
Okay? Okay, hiyo kitu sitasema hapo on air, but a lot happened when I was there.
Ah, tusema tu.
Sawa, tulimalizana nayo. Maybe nitakwambia nyuma ya kamera. So nikaacha hiyo kazi ya Mtembei TV.
Uliumia ama ilikuwaje?
Sikuumia, it was just a lot. Yeah.
Hawezi sema ama wanasema ya
Yeah. Isemezeki kabisa. Lakini nitakwambia.
Iliisha lakini.
Ilisha kabisa, I was okay.
Yeah.
So nikarudi Murang'a. So I'm like, hapa Murang'a kwa my brother, ilikuwa story za kazi.
Ilikuwa story za kazi. Aha.
Murang'a, I have nothing to do. Yani, I was just there indoors all the time. Juu sasa nitaenda wapi? Bro akaniambia maybe I can start even computer or something. Juu after nini mimi sikufanya computer ama nini.
Yeah.
Ama ninge hata driving. Sasa driving nakuanga muoga.
Yeah.
Ikanilemea. Kidogo kidogo I got a call from Plug TV. Unajua Plug TV? Akaambia Jitabi, bado unataka kufanya kazi kwa online space? Kaambia nimekuwa nikitafuta kazi. Nimekaa nje for a very long time. Akaambia sawa, kuja Nairobi tutakuorganizia. Okay? So kuja Nairobi, kumbuka nilitoka, nilihama Kasa, tukauza vitu za nyumba. Hata zikuwa mingi kwa tusani na kakitanda. So where could I go and stay? At my best friend's place, Jojo.
Jojo, big shout out.
Alikuwa anakaa Ngong Road. So ikabidi ameni host.
Jojo sasa.
Yeah.
Huh?
So nikaenda interview, but I don't know interview ni ya wapi. Tukaenda tukakutana, ilikuwa Miale, if I'm not wrong. Kufika naona Jalang'o, mheshimiwa. Plug TV na wase wengine walikuwa wanafanyishwa interview. So ndio akasema ina tunaingia Jalang'o TV.
Aha.
Ina hivyo ndo niliingia Jalang'o TV.
Oh. Huh?
Nikaingia Jalang'o TV, the pay was good.
Ngapi?
Hiyo inasemeka.
Ilikuwa nzuri.
Ilikuwa tu nzuri. Ilikuwa poa.
Kuliko hizo zingine zote.
Kuliko hizo zingine zote. I was so happy.
Eh.
So Jalang'o TV ilinipatia another mileage fulani yenye I was like nimekuwa nikitama
Hiyo yote ndio Jalang'o TV pia inaanza. Au ilikuwa ipo?
ilikuwa basi alikuwa anatafuta sasa ndiye alikuwa anatoka, alikuwa anaingia kwa siasa hiyo time. So alikuwa anatafuta watu wengine wenye atarecruit waendeleshe channel.
Aha. Yeah.
Nikapita. So we were working like four people there.
Aha.
Nikafanya Jalang'o TV hiyo time Jojo anani host. Alafu you know the problem with my best friend, she eats a lot.
Jojo.
Hey.
Lazima na mwili wake. So kwa
Ninapika food. Napika maybe tuseme ndizi na nyama. Supper. Tunakula supper. Namwambia hii food inafaa tukule breko morning. Morning hakuna chakula.
Kwa hiyo anaamua kula usiku. Usiku. Na venye wewe pia unapiga. Sasa yeye anakula zaidi yako.
Napiga lakini sana.
Nikuulize. Nikuulize, yeye anakula zaidi yako.
Yeye anakula zaidi yangu.
Venye wewe ukula. Ai, basi. Hiyo nyumba ilikuwa na shida.
Jojo eats.
Hey.
Jojo eats.
Weh.
But that lady hosted me a lot.
Yeah, big shout out to her.
She hosted me hata kama sikuwa na anything.
Uh-huh.
Yani there's just a lot that we went through with that lady.
Yeah.
Na at the end of the day, yani she stood by me always.
Mlijuana naye wapi, Jojo?
Ni wa home.
Oh,
Tulijuana through the mother. Mamake na mamangu ni friends.
Kisii Massive. Oh.
So hivyo ndio ikagrow tena tukakutana Daystar. So friendship ikakuwa tough.
Sawa. Ah, tumefanya Jalang'o TV pale. Mnasema that was your breakthrough ama? Breakthrough yako sasa ni gani? Ndio.
Breakthrough yangu ilikuwa Jalang'o TV.
Aha.
Because Jalang'o TV ndio ilifanya nikakuja KTN.
Ah, sasa nataka kujua kwa sababu KTN sasa ndio uliingiaje?
Ehe, sasa KTN ilikuwa funny. Unaona? So hiyo time nimekaa kwa Jojo, then unajua pia ukiwa mtu mzima ni poa kupeana space.
Yeah, true.
So tena nikahamia wapi? Kasarani.
Lakini mkuulize, hii time yote Jitabi una date ama hiyo time uko?
Sasa na date aje hata?
Oh.
But okay, si kuanga njaa. But I was not dating.
Oh, lakini kwa Service kwa inapatikana.
Njazi. Service iko.
Mtu yote.
Si mtu yeyote. You say.
Sasa kama una mtu wa service, unajua hata gari waga tuko na gari, tuko na mekaniki wangu.
No, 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 no. Mtu yoyote hapana.
Sasa unasema ulikuwa una njaa.
Mtu yoyote hapana.
So ulikuwa uko tu na jamaa wako mwenye mwenye tu
Tu kamoja tu mahali tu. Mnasaidiana kiakili na kimawazo.
ikiitisha una get.
Eh, 'cause that time, Clemo, I had no mind of dating. Yani whatever was going through, mi nimekuja kurelax after nimeingia KTN. Ile kutulia niliingia si 2024.
KTN umeingia lini? 24. Ah, juzi. For real? Acha.
Nimeingia 2024. Hiyo radio nimekuja
Yote radio imekuja last year.
Last year.
Last year tumekuja radio.
Eh.
Aha. Oh, kwa hivyo yote imekuwa nakuona pale kwa corridors ni nini ndio umeingia pia.
Nilikuja 2024. Hiyo time Nilikuwa sasa TNX. Niliingia 2024. So nimekaa huku 3 years. Hii kisha ni 3 years.
Aha. So unasema tuambie hasa uliingia
So si nimehamia tena Kasa.
Aha.
But nikahamia bedsitter imeomoka kidogo tu yani.
Sasa iko na maji
Iko na maji.
na shower.
Ehe, nikanunua ka TV kangu kadogo pale. Imeomoka kidogo. Alafu Ah, bado niko Jalang'o.
Yote umeingia KTN. Oh, kwa jana. Yeah,
Kitu juu about me, I'm very clean. I mean, nakuanga msafi. Nilikuwa na ka small space, but mse ukiingia, huko ni wapi? Also clean.
Nice.
So Jalang'o, hiyo day nimetoka shoot, nimeingia kwa nyumba. Kuna machali wawili. Hao si ndio walifanya nikakuja huko. Why? Mmoja anaitwa Teddy Agwa kwa NTV. Mwingine anaitwa Ketas Promo. So these two walikuwa wananitumia advert yenu yenye mlikuwa mmeweka ya radio ya KTN, Standard Media Group. Walikuwa wanatafuta host wa entertainment show. Okay? So unafanya clip ya 3 minutes, then you send, ni kama una host msee, ni kama uko show unapiga piga. So Teddy akanitumia. Kamba Jitabi, vile una dancing na unaongea Jalang'o TV, si unaweza jaribu ya KTN? Kaambia mimi sijaribu. Juu sasa unajua we had that motion of wako na already watu wao.
Lazima uko unajuana na mtu.
Eh, ujuana mtu. Kama mimi KTN hata sijui mtu. But now that time nilikuwa na dancing wake since 2021.
Ulikuwa Ulikuwa unakuja kudance?
Nilikuwa nakujanga huko. Eh, mbaya sana.
Oh.
Si ndio tulikuwa tunapanga dancers wa wake na straight up.
Hiyo Mnalipwa?
Hatulipwi, but hatuko tunaangalia do. Tulikuwa tunaangalia after hiyo show tupate msanii atuite tumdansie.
Hiyo time yake inafanywa na Hassan Omar.
Ah, hiyo time sasa habari za news ilikuwa inafanywa na Hassan na Ringa. Hiyo time yake ilikuwa inafanywa na Laura Mbatha.
Oh, Laura Mbatha. Yes.
Alafu straight up ilikuwa inafanywa na Joe, Joe the baddest. So mimi ndo nilikuwa dancer. Then kidogo kidogo nikakuwa MC wake.
Wa.
Sasa kwa zile za vile una MC wake, vile una dance, si apply. I did not apply. Kidogo kidogo Caterers again. I think ilipita almost a week. Akaniambia, "Can you apply again? Unaweza apply kitu nimeona inatembea tembea." I'm like, mbona watu wawili wananitumia hii kitu? Ah, mi tena nkalenga. Kasema, ah, mi huko sioni nikipata job kama hii nini. Kidogo kidogo again Teddy calls me again. Na Caterers wote wawili. "Jitabi, umeapply. Unaweza apply jamani. Aki apply utapata hii kitu." So nikaenda kwa Jojo. Tuliapply same time na Jojo. Kaambia Jojo ni shoot nifanye Kiswahili, ufanye English.
Kizungu.
Si tukapiga. Na nilipiga tu yani. Nilipiga ngoma ya Sukari ya Diamond na Zuchu.
Azuchu, eh.
Tukapiga, si tukatumanisha. Kutumanisha saa day fulani nilikuwa nimetoka show nimechoka mbaya.
Uchapa.
Hiyo time nilikuwa msoto. So nilikuwa hapo KFC ya Kasarani. Sasa nilikuwa nataka kudanganya madhe gasi imeisha, anitumie do ninunue KFC.
Sort.
Eh. Sasa nimekaa hapo ndo naona simu.
Uende KFC bila pesa.
Nilikuwa already nimekaa hapo KFC. Nilijua sitoki bila kula KFC. Nimekaa hapo nasikia a voice of a lady. Anza, "Am I talking to Jitabi?" Naambia eh. Ananiambia, "Report on Monday with your CV at Standard Media Group for auditions."
Nice. Oh. Uh-huh.
Nilisikia kulia. Sijui hata how I did react. I called my mother. Kaambia ile interview naenda kufanya mniambia niende auditions. Mother kaambia, "Go. Na kutumia pesa ya kama una kutumia fare."
It was on Monday, I think ilikuwa na Thursday, Wednesday hapo. Sunday nikaenda nikapiga nywele yangu dye ya white. So unajua ni entertainment show.
Lazima kuja umewaka.
Nilikuja kama msanii mbaya. Ah, nikaingia kwa gate. It was my first time also kuvalia heels.
First time kuvalia heels.
Eh.
All the time hujaivalia. Hiyo kudansi yako ni nini? Aha.
Na pia sikuwa napenda dress. Basi nikapiga dress fulani refu ya black na koti ya Sweatpants na majeans.
Unapenda nini? Unapenda kuvaa?
Juu unajua nilikuwa nimezoea ile energy ya kudance and stuff. Acha nifike. Napata wasee wako ndani, masuti, mademu wamepiga suti official fulani amazing, watu wamebeba malaptop, ma handbags. Jitabi imekuja na simu na bahasha ya certificates ya CV. Sasa tukiwa hapo ndani, watu wanaongea tu Kizungu. I think wengi walikuwa wa Strathmore. They were talking a lot of English.
Au wenye wamekuja kufanya audition nao.
Nikawaangalia, nikajiambia hapa sitoboi. Na hii kisheng yangu, kizungu yangu hii mbaya mbaya, hapa sitoboi.
Haiwezi.
So niliingia wa mwisho kwa hiyo room. Because one, nilikuwa na uoga ya I cannot do this because watu already wenye wako mbele yangu, the way they are speaking, the English is so fluent. Hata walikuwa wanaongea, sikuwa naongea kwa hiyo room.
Ama hata uko usikii wanaongea nini?
Hata siradi wanaongea some terms zenye hata usikii ni nini, Clemmo. My goodness. Kuna beshte yangu anaitwa Styles. Tulikuwa naye in that interview. Yeye ndiye aliniambia, "Jitabi, relax. Ka ni yako ni yako." So Sharon HR. Yani that woman, mahali yako abarikiwe. Sasa si yeye ndiye alikuwa anaita wasee waingie huko ndani kwa there is hapo place ya kufanyiwa interview. Sikuwa najua ni HR. Mi nikamwita kando. Nikamwambia lazima niongee Kizungu huko ndani. Akacheka. Akaniambia, "Just be you." Akanipatia ile motisha ya I can do it.
Can do it.
Okay?
Yeah.
Kuingia ndani nikapata ni yeye, CEO Charles.
Oh. Enda kwa nio.
Eh? Ako huko.
Kwa panel pale.
Eh, demu anaitwa Njambi but alitoka huku. Yeye anaitwa Vini. Yani ilikuwa a whole panel. Sasa mimi nikasema hapa kitu tu itanisaidia is just being me, the real me. How are you? Niko poa, mko aje? 'Cause niliona nikisema hapa I'm fine, the English go flow.
Itabidi uendelee. Itabidi uongee naye.
Ana singeweza.
Naye haipandi.
I became my own self. Hiyo place hata ilikuwa kama interview. It was like we're just having a discussion Na wao.
Na wao.
And I will forever be thankful to them juu waliniallow nikaongea vile nataka. Yaani hawakuniforce ile ya you need to be fluent here and here. Nikamaliza mi nikaenda zangu. Kaambia mama nishamaliza vizuri, nikafika gate nikatoa viatu nilikuwa nimevaa, nikavaa sandals, nikatembea GM, nikapanda mat, nikaenda Ungwa, nikaenda Kasarani. That's how it happened. So that day, the best day of my life, nilikuwa ndani ya City Hopper huko town, Kencom.
Huh?
Nimepanda gari. Sijui nini nilifanya, nikaangalia email. Nilikuwa naenda show fulani ya Jojo. Kufungua email, congratulations.
Ah, kazi.
Nimepata bwana. Ai, Clemmo, nililia kwa hiyo gari.
Ulienda show?
Eh, si nilienda show.
Lakini
Nilienda nikilia.
Furaha.
Yani, oh God. Alafu ukiona figure iko hapo hujawahi iona in your entire life.
Oh, kwani kwa ushaambiwa mpaka ofa unapatiwa?
Ai, Kila kitu. I'm like, God, this is you.
Aha.
Ah, this is you. Nikapita wale watu wote with the way they were, ah, no, this is you. Hadi yani ikanipatia confidence fulani.
Sikia God Mungu akisema ni wewe ni wewe.
Ah, ni wewe. Aki, God, thank you. Yani nilia kwa hiyo gari, I called my mom. My mom cried on the phone. Nini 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 nini. But if Sharon did not allow me to be myself, sijui ama hata ningepata hiyo nini.
Ungejichanganya Kabisa.
'Cause ningeenda I pretend who I'm not. Yani unaona kama siku tumeenda cafe na kwambia sijaenda cafe unacheka. Ilikuwa cafe ama wapi?
It was that way hadi nikaingia. So I started working editorial. Nilikuwa na host wasanii. Unakuwa kuna time nilikuwa nakujanga studio mkiwa na Queen. Nawambia naweza record huyu msanii. Hizo vitu zote nilikuwa napeleka TNX.
Hapo nje. Oh.
Now that is what I was doing.
So umepigiwa simu, umeambiwa umepata nafasi kama host, right?
Mm.
Wa
Wa TNX.
TNX wake.
Ah, Iwake imekuja time ya radio pia.
Oh, So umeza TNX, umepata nafasi pale, umekuja sasa hizi uko kwa department of force, hii nasema ni platforms, uko kwa Iwake, uko kwa Radio Maisha, uko kwa TNX, unapiga hizo zote.
Nilianza na TNX.
Siri ni gani?
Siri ni kujituma, Clemo. Because I even remember tukikutana wewe ilikuwa second floor. Ukaniuliza unaweza piga connect. You remember that time?
Nakumbuka.
Hadi nikakuhug. You remember? Nilikurukia. Unakumbuka kweli? You remember that day?
Kwa tujuani tena.
Hatukuwa tunajuana, but mi nilikuwa nakujanga na napiga show na Queen those times. Nakumbuka.
Nakumbuka.
Ukaniambia ni sawa basi, acha tutaona. Nikakuhug. 'Cause my dream, hata time niliingianga kwa interview, they have always told me about radio. My dream was to be nifanye kwa radio but si kama host, kama mtangazaji wa habari.
Oh, kama news anchor.
Kama news anchor.
News
So ukiniambia nikakuhug, ni kujituma. It's just ni kujituma, boss.
Kitu yake ni kujituma. Saizi so far experience imekuwaje haswa kwenye media? Of course je, kuangalia bado msichana mdogo.
I'm young.
Kwa imekuwaje so far?
So far honestly it is tough. It is not easy. Na pia bado sijafika. I'm still learning.
Ujue uko kwenye limelight saizi, macho ni mengi yanakuona. Kuna wale ambao wanaona wanafurahia kazi yako, kuna wale wanaona wanafurahia Jitabi, unaelewa? Kuna wale ambao wanasema hii nitaipataje na vitu kama hivyo. Of course, wewe ni mtoto wa kike mrembo. Watu wanasemaje nje? Wanasumbua?
Nje wanasumbua, lakini utafanya nini? Me I've not grown kwa soft spot. Nimegrow na hard spot. So mi hakuna kitu inani entice.
Waheshimiwa, maceleb. Unajua mpaka saizi tumedeal na maceleb wengi. Of course wale host mimi na wewe.
Yeah, sure.
Kuna wale hata wakija studio wanasumbua, Clemo, hii ni Jitabi of course. Na unaongea nao, exchange contacts. Kuna yule ambaye ashaisumbua Jitabi nini?
They do disturb.
Oh, for real?
Wanasumbua. Wengine hadi sahii tunachukiana.
Mbona hujaniambia?
Yaani nakwambia.
Nani umechukiana?
Wako?
Wewe umechukiana kabisa? Mlikatiana?
Eh. 'Cause mbona unanisumbua? Mimi nitakupasha.
Hawajasha host hapa.
Eh.
For real?
Eh. Mimi nakupasha.
Hawajaniambia. Hujaniambia kabisa.
Nitakwambia.
Oh.
Ni juu unaweza sahau uongee on air. Eh, na shida. Tunapashana na wao 'cause you have to respect me. I have to respect you. Me, you cannot tell me you go and sleep with me, you give me money.
Ofa kama hizo zishakuja?
Mingi baba. Pesa. Pesa karatasi.
Ofa gani kubwa unaweza sema ushapatiwa? Sisi tumeweza kuonea labda kwa radio, kwa TV. Ofa gani ushaipatiwa na ukatandao ukasema ai we? No.
Honestly ni gari. Hizi vitu hata mnaniambianga Jitabi ungekuwa na gari kitambo. You know, you guys always tell me nazikumbuka.
Huwa nakuuliza, huwa nakwambia wewe mwenyewe unataka kutembea kwa mguu.
Lakini mimi saa zingine natembeanga na Hey, For real last year.
Ushapata ofa gari? Lini Jitabi? Last year? Na Really?
On my birthday.
On a birthday?
Ni politician.
Politician? Wa wapi?
So kuku.
Wa kaunti gani?
Umesahau pia mimi naweza kuhoji. Siwezi sema, but the offer was just to we go for a staycation on my birthday. Alafu gift alikuwa nipatie ni gari. But then at the end of the day we were to spend a week with him. Okay?
Aki enjoy.
Of course, sidhani ama angeenjoy because I cannot give my body fully to a person I do not feel.
Kwani ungepatiwa gari bure wewe nayo pia?
Enye sasa that's why sikuenda.
Oh. Ulipiga hiyo hesabu ukaona haiwezi.
Hapa, huko ningechoka.
Unafikiri kwa wewe kuweza kukataa, of course, sitasema tu wewe ndio peke yako, wengi wanapitia vitu kama hivyo. Wewe unafikiri ni vitu gani vikufanya ukakuwa strong kuwa nasimama na I'm standing on my ground, sitaki, sitaki, na Lengo lako ni lipi hasa ukija sasa kwa mambo ya mahusiano? Wewe kukataa, mtu atauliza unatakaje?
For me, kitu inanifanya na stand firm ni vile tu nimelelewa. And apart from kulelewa, Clemo, me have gone through hell. Mi nimepitia mashida.
Mbona hizo shida hutuambii?
So
Kwa hiyo story yote umetupigia tujasikia shida.
Haujasikia?
Shida tumesikia kudance. Hata sidhani kama ni shida.
Achana nazo. In short, being just on my own. Understand? I've never slept with a man anipatie kazi. Hizo sessions zote nimefanya. So mbona niingie KTN, then you guys want to sleep with me? It can never work. Tungelala unipe KTN sawa, tungeendelea. But when mimi mwenyewe nilijikaza nikafika hadi hapo, then you want to spoil my name it's because you want to sleep with me, give me money.
Pambania.
No. So I think ni vile tu mimi ndo nimejikaza hadi nimefika place nimefika.
Pia nilikuwa nasikia story yako na kwa story yako yote mpaka saa hizi, unajua sometimes mtu msichana ukija kwa mjini, of course umesema story na kudance maishani unapata na groups, watu tofauti tofauti, vijana tofauti tofauti. Sijasikia story ya mihadarati, yani labda pombe nini. Uliwezaje kuepuka ile ama iko na lakini hujatuambia?
Ni juu kuniuliza.
Na tuambia za kutana hiyo.
I used to drink.
Oh,
Nilikuwa nakunywa asubuhi bado, instead utafute chakula utafuta pombe ingine.
Kutoa lock.
Kutoa lock.
Ni kitu gani kifanya kwanza kunywa, ni mabeshte au mwenyewe tu?
Toughness.
Oh,
Una struggle hadi unachoka.
wana
Unaenda show hata hamjalipwa. Unaenda kudansia msanii, kitu tu anataka ni just to lay you down. Hajakupatia do. Ukirudi ukipigia madhe, alafu usio unajua vile buda alipass. Nimeanza kuongea sheng. When my dad passed.
Kizungu tena naye.
Nimeshinda. Okay.
Tena kizungu.
Nimelelewa na mama. So kulelewa na mom, it was not easy. Unaona? Pia ye hana. Kako nayo, she will give me. Sasa pia kumwomba each and every time inamdrain pia. So ukirudi home uko na tuso, hii 200 inaweza shika kakuota. Unanunua. Asubuhi toa lock itashika kakuota.
The worst share kwa penia kutoka na ulevi ni nini?
Violence.
Oh.
Unajua mi nakwanga quick to anger.
Unapigana? Oh.
Mi hujamingi haraka sana. Na kujam yangu those times before naendelea, by the way, kuendelea kujifunza. Mi I was quick to kupigana.
Anger management.
Mi tunapigana. Ilikuanga tumetoka show, then huyo msee amepatiwa do, hataki kutupatia. Akasema you just go have fun, unaona kidogo kidogo. Tuenda tume have fun. Ilikuwa chuom, haikuwa club, chuom ya mapombe. Then tumwambia sasa utupatie eka loko, utupe pesa zetu.
Kwa loko.
The guy doesn't want to pay us. Nilichukua chupa.
Chupa chupa. Aha.
Nilichukua chupa nikapasua chini.
Aha.
Hata after hapo sikuwahi jielewa. I was like, is this me? Chukua chupa nikagonga chini. Nikamuuliza unatulipa ama? Ilibidi ametoa do.
What?
After hapo ndo nikaanza kuregulate. Itakuwa maybe once a day badala twice a day.
Sasa hizi bado tunapiga?
Ah, no, no, I don't want alcohol.
Ukunywi.
Sahii sikunywi.
Kando na pombe kuna kutumia nini nyingine?
Nilikuwa navuta pia.
Bangi.
Ah, no, no, no. Inaitwa shisha.
Oh, shisha.
Shisha na vape. Na sijaitumia bangi.
Oh, kabisa?
Ah, but sasa pia hiyo shisha unajua pia inaku the head rush and stuff.
Oh.
Yani I just don't want anything to do with alcoholism for now. But I think pia it's a step, 2 months now.
Since when? Months.
Yeah.
Since
Since I stopped.
Since stop. Haya bwana. Twende mbele. Sasa. So what? Sasa hivi miaka ngapi kwenye game? Ile mainstream sasa tumeingia tangu tumeingia KTN, sasa ni miaka ngapi?
3.
What's your experience? Kwanza before tuende hapo, what are some of the regrets ambazo nasema I wish singefanya hivi? Yeah, labda kama unazo.
Honestly, sina.
Hauna?
Regret ya maisha? No, no, no. I don't have any. Because pia for me, before I make a decision, mi hufikiria sana. I may have to know what am I putting myself into.
What am I doing? Hii ni nini naenda kufanya and stuff.
What's your experience so far?
Experience ni you're not perfect. Okay? Hata ukuwe na talanta aje, you're not perfect. Kuna watu already wenye they know much. So you need to come down and watch and learn. Kwa hii media space and everything. Yeah.
Dream yako kubwa ni gani, Jitabi?
To be a news anchor.
Oh. Bado nataka kuwa news anchor.
Hey, that's my dream.
Radio, TV?
It's yoyote tu.
Yoyote tu.
Also, Swahili news anchor.
Swahili Kwa hivyo wasema kuna time tutakuja kuondokea radio, tuondokee Iwake, ile kudance ni nini? Piga
Ama pia Sharon akikubali anipe zote sawa.
Piga zote.
Piga zote.
By the way. Na inawezekana.
Inawezekana pia. Lakini itakuwa kazi mingi. Because news pia inahitaji a lot. It needs your concentration 100%.
Are you dating?
Right now? You want the truth or a lie?
Ah, truth, please.
Okay, I'm seeing someone.
Oh.
Yes.
For real? Ati nimeletewa maua.
Bella Bella Friday.
Nimeletewa maua. Oh, sijui nini na nani.
But then Musa aliniletea maua ajitaje. I actually don't know who did that to me.
So you're seeing someone right now?
Yeah.
Someone, a celebrity, famous, someone.
No, si celebrity. Ako tu chini ya maji. Yeah, Chokora McQueen.
Unafanya nini?
Tuna date.
Oga Obinna.
Oga Obinna? Ah, sidhani mi ni type ya Obinna. I'm not his type.
Ah, yeye ni type yako lakini.
Yeye pia si type yangu. But honestly speaking, Obinna amekuwa best yangu for a very long time. Since nikiwa Jalang'o. So I think pia tuli create that friendship ties hadi place hii nimefika. So mambo na dating and love, I don't think if it can really work. I'm not really sure.
So far, radio imekuwaje kwako?
Radio imekuwa poa with you. It's been amazing. Saa zingine nanyamaza tu na kuangalia sina content. Nashindwa si huyu anatoanga wapi hizi content zote. But then I'm like, it's just learning. Ni kulearn tu. Alafu pia the good thing ni tuliclick nawe vizuri.
Nice, true.
You understood me. Naweza fika 11:50, unaniangalia tu.
Choka.
Unachoka lakini still you'll give me that energy ya show. Unaona? Let me tell you something, Clemo.
Mbona unafanya makusudi, eh?
Kaa kuna kitu imeishi kunilemea in my entire life is timekeeping.
By the way.
I'm really trying so hard. Jojo jamingi hadi wale about time. Naweza set alarm nimeamka 8. Leo nafika Connect 10. 10 itanipata nimekaa and there's nothing I'm doing. Nakaa tu hivi. Yani I really don't know how to manage time. Hiyo ndio kitu imeishi kunilemea. Na kitu yenye I'm trying to work on ni anger. Hiyo anger issue.
Mpaka sasa bado una hasira?
Mi hujam haraka. But sahii I'm really trying nikijam nanyamaza than kuanza vurugu.
Future plans?
Future plans about?
Maybe wewe mwenyewe personal, za familia nini?
Eti familia. Familia, call me again next year. 2026 familia no.
Sisi na 2026. Labda yani unajua mtu atakwambia napanga nikifika mwaka fulani maybe nikuwa nisha settle, tamani kuwa na watoto kadhaa. Aye.
Okay, unajua pia time tells. Na pia huwezi jipangia mambo. But one day I really want to be a mother to some children, to be married. I want that life. Mi nayo ama inaitwaje ile? Mi ni mtu wa ndoa. Mi ni mtu wa ndoa sana. Then for the apart from that, kwa career wise is just news anchoring, and one day I hope naweza kuwa with my own radio station or even be a boss somewhere.
Nice. Nice. All the best.
Na kununua ile boda yangu ile.
Oh, boda bado unasema
Ile kitu utawa surprise nayo.
Nikuulize, For real ni uoga uko serious?
Niko serious.
Unapenda boda?
Mbaya.
So sasa motorbike, right? Sema hivyo, si ndio?
Eh.
So unasema utakuja kununua.
Nita surprise nayo, hata sitawaambia.
Ushaanza kutrain ku ride nduthi. Ndio maana pia unapenda nduthi sana.
I think that's why.
Asubuhi
Because also I want to one day ku own a motorbike empire. Neither we tunafunza ku ride.
Motorbike.
I don't know. Yeah, there's just something in me about pikipiki.
Moja ulianguka nayo.
Hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya. Nikaona pia mimi nianguke naye.
Hadi nasema nyinyi mnaniangusha, mtanilipa, mtanini.
Acha ni watu. No. Sijui nini na pikipiki.
Bana hiyo kana boda hiyo story.
Mimi napenda boda.
Hiyo siku kana boda huko umetoka wapi?
Huyo ametoka hapa Friday.
Au kwa mavitu ya wezi.
Sasa na leo jana niko job.
That's a story for another day. Ama chini ya maji.
Chini ya maji.
Now tukimalizia Jitabi. Kuna watoto wa kike, of course, kuna girl child ambao una inspire, ambao wanakufuatilia sana, si watu wa kike peke yake, kuna vijana they look up to you, wanapenda kile ambacho unafanya, una inspire. Kwako wewe, from your experience, unaweza waambia nini? Talk to them.
Experience.
Any advice unaweza wapatia?
Advice yote ni so how can I put it now? Yani usifanye, okay, don't give your body for you to get something in return. Unaelewa hiyo? Yani never try it. Just believe in yourself, believe you can. Alafu pia kitu ya maana kama msichana ni jitume. Huwezi lala kwa kitanda, you think that a man will come pick you up, akupeleke mahali, kazi ndio hiyo sasa fanya. You have to push yourself. If you want also to be a good woman in the near future, pia kuna vitu tu pia unafaa uangalie. Health wise. Sleeping around with men, health wise yako pia. Unaweza pata ujauzito. Ujauzito, what next? Kama mtu hataki hiyo ball, so unatoa mimba definitely. But what if you have kept yourself for the right man? I'm not saying we stay nini tujikeep, because I'm not. Okay? Yani ile inaitwa ubikra.
Abstain.
Abstain.
Ndio kwa abstain.
Eh. But at least
Wewe abstain.
Nimetoa hiyo jina tu. But just try to always teach yourself to say no. Unajua Clemo, kama there's a very powerful word yenye you men don't want as women to say is no. Kusema tu no, no is a very powerful word yenye inaweza weka mwanaume chini. Akitaka iambie no. Hivyo tu. Just, in short, just learn to say no and focus on building your life and future.
Umesema you're dating now. Wewe umetoka mtoto wangapi tangu umeanza kudate?
Sahi watatu.
Kwa kweli vitatu.
Ni watatu wa pili, watatu. Si tunasema serious dating.
Kuanzia uvunjo bikra kwa roho.
Wachana zile. Sisi zilikuwa za kutana baridi tu.
Oh.
Ama. Ama.
Sasa bwana.
Si serious dating, Clemo, ni yani unaona future na umse.
Msee anakupenda. Kwa hivyo sema tarehe 14th.
14th wapi? 14th niko Iwake.
Si after wake hapo.
Wakati tunatokanga saa 8.
Nalinga. Ai, sasa atakuja kungojea hapo. Huwa anakujia.
Wapi?
Lazima ndio anakuja kuja hapo sometimes na gari hapo kwa parking.
Gari gani?
Ule akikuja una time mpaka sisi tutoke ndo utoke. Eh? Ndio. So okay guys, bwana, ilikuwa ni story yangu na leo tulikuwa tunapiga story na Jitabi. Yes, imekuwa amazing, imekuwa poa.
Wanifuatilie.
Yes, wakufuatilia wapi? Wakufollow wapi?
Wanifuatilie Instagram. I really want my Instagram page to grow.
Waambie, waambie, waambie.
Nifuatilieni Jitabi Suleiman. Na pia nilikuwa nataka kuwaambia thank you so much for always supporting me. Niliingia Radio Maisha, the new guys mulinipenda. Si kila mtu atanipenda, but fans wenye niko na wao, they mean a lot to me. Wao ndo wanapeana ile psyche ya waking up each and every time, ukiingia kwa hiyo Radio Maisha, kupiga show fiti. I just want to say thank you.
Kwa umesema ni nduthi kwanza afu ndo gari.
E, ni nduthi kwanza.
Oh.
Kwanza na ile ya tu tu tu. Sasa una stand figure yangu sasa.
Yeah. Tututu gani?
Tu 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 tu. Ile inatoa tu.
Ile tu motorbike hiyo.
Eh.
Ile kuinua hivi.
Ya hapo.
Unainua kishundu hivi.
Sasa nitakuwa tu hivi.
Oya. Keep sana bwana. Subscribe hapo hivyo kwa Clemmo254 TV. Yes sir. Na mpango mzima ni story yangu. Shukran man. Salute.